Na mtazamaji, tunaendelea na vidokezo vyetu kwa sasa hivi kabla tuingie katika mjadala ambapo kaunti ya Nakuru kwa ushirikiano na kituo cha kitaifa cha saratani nchini imekuwa ikitoa huduma za kuwapima wakazi dalili za saratani tangu Jumatatu. Evans Asiba yuko na mkurugenzi wa afya katika kaunti hiyo, Daktari Daniel Wainaina, moja kwa moja kutoka hospitali ya rufaa Nakuru kwa mengi zaidi. Labda pengine utueleze Evans Asiba, ni idadi iliyoridhisha iliyojitokeza kwa shughuli hiyo ya kuangalia ama kuwapima saratani, na je, ni aina zipi saratani ambazo labda madaktari wameweza kuzigundua kutoka sehemu hiyo?
Asante sana Rashid, ulivyosema ni hakika kwamba ni ushirikiano kati ya kituo kile cha masuala ya afya ya saratani nchini kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Nakuru, wakihakikisha tu kwamba ni kuwapima na kujua pengine hali za wakazi wa Nakuru, baada ya kubainika kwamba kaunti ya Nakuru inasajili visa vingi ikifuatwa kwa ikiwa ya pili baada ya kaunti ya Nairobi. Lakini moja kwa moja acha nizungumze na Daktari Daniel Wainaina ambaye ni mkurugenzi wa masuala ya afya katika kaunti ya Nakuru. Daktari, tu kituambia hali ilivyo katika kaunti hii, njoo simamia tu hapo hivyo. Hali ilivyo katika kaunti hii, tunajua kwamba tangu siku ya Jumatatu hadi hii leo na kesho mmekuwa mkiangalia hali za wakazi wa Nakuru, pengine saratani katika kaunti ya Nakuru vipi?
Asante sana. Tuko hapa katika hospitali kuu ya rufaa ya Nakuru ambayo ni moja kati ya hospitali 11 ambazo wiki hii na mwezi huu mzima tunashiriki zoezi hili la kuweza kupima na kupatiana matibabu bila malipo kwa mambo ya saratani ya njia ya uzazi, saratani ya matiti na hata saratani ya tezi dume ama ukipenda prostate cancer. Tangu zoezi hili lianze siku ya Jumatatu, tumeweza kuwaona katika kituo hiki zaidi ya watu 150 hivi ambao wameweza kupokea free screening. Idadi hii ni ndogo kulinganisha na idadi ya watu ambao wanakuja katika hospitali hii, na tungependa sana kuwahimiza watu wetu waweze kujitokeza kwa wingi, wanawake waweze kuja kupimwa, na tunawaambia kwamba kwa sababu ya teknolojia mpya kuna test ambazo zinafanyika kwa njia ambayo si kama ile ya kitambo ambayo ilikuwa na discomfort kidogo, na tunaweza kupata instant results bila kungoja na kutibiwa wale ambao wameweza kupatikana na shida. Na kufikia sasa zaidi ya watu wanawake wa 10 wamepatikana wakiwa na dalili na wameweza kutibiwa, na hii ni jambo muhimu sana kwa sababu wakati shida hii inapatikana mapema inaweza kutibiwa na kuzuia jambo ambalo tumekuwa tukiona kwa wingi ambapo wanawake wengi wanakuja wakiwa stage 3 and stage 4 cancer ambayo inakuwa ni vigumu kutibiwa. Kwa hivyo tunazidi kuwahimiza watu waje kwa wingi katika hospitali zote za level 4 na level 5 wataweza kupokea huduma hizi. Pia tunapeana chanjo kwa wasichana ambao wana miaka 9 hadi 14, chanjo ya HPV ambayo ni virusi ambao vinahusika na kusababisha cervical cancer, na hii ni jambo muhimu sana, na tunashirikiana pia na washikadau wengine ikiwemo idara ya elimu ili kuweza kuwafikia wasichana hawa.
Hebu pengine tuambie idadi. Umesema kwamba kwa wale ambao unapima pia wanaume pia wanakuja, pia wale ambao miongoni mwa wale unapima, kuna ile hali ya wanaume wengi hawaji kupimwa hali zao, pengine kati ya wale ambao mmeona katika kituo hiki na vituo vingine katika kaunti ya Nakuru, ukiangalia idadi ya wanaume wanawake vipi? Na vile vile pia pengine tujibu ile alafu tutafuatilia lingine.
Tunatamaushwa sana kwa sababu wanaume wamejitokeza kwa idadi ndogo sana. Kati ya watu ambao ni karibu 500 ambao wametokea kwa vituo zetu vyote, wanaume hawajafika hata 20. Na tunawahimiza wanaume kwamba ni vizuri kuja kupimwa mapema, kwa sababu wakati ugonjwa unapatikana mapema unakuwa na higher hope ya kutibiwa na kupata nafuu kabisa.
Kuna ile pengine unyanyapaa na vile vile pia swala nzima la pengine tu ile zile pesa zinazohitajika kwa matibabu. Unafikiria mtu wengine wanasema kwamba mbona niende, sitaweza kutibiwa kwa sababu gharama ni juu. Ni sauti gani unayo kwa wakazi na wale ambao pengine wana hisia kaa hizo?
Katika mwezi huu wote ambao tunahamasisha mambo ya saratani hasa ya njia za uzazi, screening na matibabu ni bila malipo. Hata hivyo, ningeomba wananchi wetu wasiogope mambo ya malipo kwa sababu wakati huu serikali iko na mpango wa SHA ambapo wananchi wakijiandikisha SHA inaweza kucover not only screening na pia matibabu. Na pia ukiogopa kuja mapema juu ya cost, labda utakuja wakati umechelewa zaidi, ambapo hata hiyo cost itakuwa juu zaidi kwa sababu ugonjwa utakuwa umeenea hata zaidi.
La mwisho kwako, tunajua kwamba Nakuru ni ya pili baada ya Nairobi, sababu ni zipi? Na vile vile pia pengine ni saratani aina gani inayoongoza, ikaa ni ya pengine njia ya uzazi? Tuambie tu hali ilivyo na sababu tu ni zipi zinazochangia haya yote.
Katika nchi yetu Nakuru ni ya pili kwa idadi ya visa vya saratani katika nchi yetu, na kama tukiongelea mambo ya saratani ya njia ya uzazi ambayo tunafanya hamasisho mwezi huu, nchi nzima ilikuwa na idadi ya karibu visa 5,300 na vifo zaidi ya 3,000. Nakuru peke yake ilikuwa na visa 800 vipya vya saratani ya njia ya uzazi. Na tukiangazia saratani zote katika nchi, idadi ya saratani ambazo zinaweza kuwa diagnosed katika mwaka mmoja ni zaidi ya 44,000 kila mwaka. Na kati ya hiyo tunapata visa na vya vifo ambavyo ni zaidi ya 20,000. Kwa hivyo ni janga kubwa sana, ndio maana tunawahimiza wananchi waje mapema ili tuweze kufanya uchunguzi na screening mapema, na ukishaonekana kwamba uko na shida hii tunaweza kupatiana matibabu. Katika hospitali yetu ya Nakuru ya rufaa tuko na kituo ambacho tunaita Comprehensive Cancer Regional Cancer Center, ambapo tunafanya njia zote za matibabu ya saratani, ikiwemo kupima hiyo saratani, mambo ya upasuaji, mambo ya ile radiotherapy ama nishati ya miale ambayo inatumika katika matibabu ambayo bado ni external beam, na pia mambo ambayo tunaita brachytherapy ambayo yanatibu kansa ya njia ya uzazi.
Sawa, asanti sana. Huyo ni Daktari Daniel Wainaina ambaye ni mkurugenzi wa masuala ya afya katika kaunti ya Nakuru akizungumza nasi na kutuambia hali ilivyo katika kaunti hii, ikibainika kwamba kaunti ya Nakuru pengine huenda ikawa ni janga baada ya kaunti hiyo ya Nairobi kuhusiana na swala nzima la wale ambao wanapatikana na virusi hivi vya kansa au saratani na wale ambao pia wanapoteza maisha, mwito ukiwa kila mtu ana jukumu la kuhakikisha aje hapa au ile hospitali iliyo karibu nayo kuhusiana na ile, niseme tu kwamba ile kaunti ndogo kuanzia Naivasha hadi Kuresoi magharibi, kusini, samahani, kuhakikisha kwamba amepima na kubaini hali yake ni vipi. Kutoka kaunti ya Nakuru, kazi kwako Rashid. Mimi Evans Asiba.
Oh.